Mwana Kama kawa.
Fresh kawaida.
Vipi, mbona leo umepoa sana?
Mwanangu mimi na kipengele.
Kipengele gani tena hicho?
Hivi si unamjua yule demu yule Kindululu? Yule Kindululu tangia ile anatoka sijui siku ya kwanza naanza kumfuatilia hadi leo anatoka, hadi akatoka kaenda shuleni hadi kufikia leo. Mimi nampenda. Sema Kindululu majibu yake, jibu lake hili moja tu. Sikutaki, sikuhitaji. Ila mimi nikaona sio mbaya ile alopita, nikaona yashapita. Subiri alivyorudi hivi nimfuate tena. Mkutana naye juzi hapo kanichomolea yani. Kama anijui tena kaniambia ukiona hii sura hii fanya kama hujawahi kuiona sehemu yoyote.
Unajua mwanangu, masomo la kwanza hapo nakuja kuniambia kwamba mnampenda. Juzi kuna mwanangu mmoja hivi nakutana naye. Naye anasema demu wake alikuwa anamtongoza, mara demu yake kabadilika, anaanza kumkimbia mwanangu. Anasema sijui kaona nini.
Sasa mwanangu, habari ya Soso na yangu mimi vinaingilia na wapi? Wewe si nimeshakwambia mimi nampenda Kindululu. Mara Soso anakuja na nini hapa?
Kobla mambo. Kaka mambo.
Poa mzima.
Leo ni chekesha nini wewe?
Kobla, naona mnazungumza pamoja, basi niwapishe hapo.
Hamna mwanangu, wewe tulia dakika moja tunamalizana naye.
Sawa basi nawasikilizia malize.
Wewe weka chini namalizana naye.
Kobla, unaonaje ungemwacha yeye aende, si tupate kuongea?
Tuongee? Tunaongea nini mimi na wewe?
Sawa. Lakini Kobla, na wiki ya tatu sasa tokea nitoke shule. Hujanitafuta, sijaona hata simu yako.
Kitu sichokijua tangia umetoa mguu wako hapa kijijini kwenda shuleni, mimi nilishakufuta kwenye moyo wangu.
Kobla mpenzi wangu, nimekukosea nini kwani mpaka unaniambia maneno hayo?
Hebu basi kwa muelewa, mimi sikutaki na sikuhitaji.
Kobla, kumbuka mimi naye tulipotoka. Kumbuka maisha tuliyopitia mimi na wewe Kobla. Leo hii unaniambia unitaki.
Hivi mwalimu Mkombozi, mbona hea hea hivi? Kulikoni?
Ah, madam, si kwema kwa kweli. Ah, yaani madam, hiki kijiji kina mauza uza sana.
Kivipi unajuta?
Madam, juzi mimi nitaka niondoke kwenda kwetu mkoani. Nimefika barabarani, nakutana na mauzauza.
Mwalimu, yaani sijakuelewa kabisa unamaanisha kitu gani? Ni mauzauza gani hayo?
Pale barabarani ndio paliposababisha mimi nirudi nyumbani. Nimefika pale barabarani nasikia sauti inaniita. Oh, Mkombozi, Mkombozi rudi, Mkombozi usiondoke. Wewe ndiye mkombozi wa elimu katika kijiji hiki. Sasa sielewi, mtu simuoni wala nini. Kwa kweli imenichanganya sana.
Mwalimu, je, unanifurahisha? Sasa hiyo sauti ulioisikia kwamba unataka wewe ndio mkombozi wa kijiji hiki usiondoke, ulimuona ni mtu anayeongea au ni kitu gani? Sijaelewa bado, hebu funguka bwana.
Kutoka? Wewe kama umetoka mbali sana na mama yako alikulea tangia udogo wako hadi sasa hivi ulipofikia. Unaona sasa? Ukichokitaka wewe na mama yako umepangana huko kwenu. Upite hapa maskani ujipitishe ile. Muje mnifumanie. Nasemaje? Nasemaje? Mmechemka.
Pelini. Pelini. Hebu nisubiri. Mambo vipi Pelini?
Poa.
Vipi? Mbona kama upo sawa mshirika mwenzangu?
Sipo sawa? Hebu niangalie kuanzia juu mpaka chini. Sipo sawa? Haya, niambie, umenisimamishia nini hapa? Tena hakikisha liwe ni jambo la maana. Sitaki mambo yako ya kijinga.
Amna Kobra, mimi sikutegemea kama mamangu atapita.
Hamna mpenzi, sikujua kama mama anapita njia hii. Ha! Wewe mwanamke hauna haya wewe. Hey. Wewe nikwambie mara ngapi sikutaki? Nikwambie mara ngapi sikutaki? Na hautaki kunielewa.
Nakupenda.
Kama kupenda, mpende Masha. Masha hana mtu huyu. Mimi nina mtu wangu. Mimi hapa nina mtu wangu. Hebu kwanza elewa kwamba toka kwanza hapa. We toka, nitakuja kupiga mibao wewe. Hebu toka.
Basi nifikirie.
Fikiria nini wewe, kwa shepu gani nikufikirie wewe? Ha? Yaani wewe. Oya mwanangu Masha.
Oa.
Hizi hapa mwanangu. Tutasomana baadaye au vipi?
Baridi hapo mwanangu.
Fresh nitakupigia.
Kweli haya mapenzi haya yanatesa sana. Wamekaa kabisa wako bize, kampende Masha. Mimi niambia mna shida ya kupendwa. Ah. Unajua mnakuwa mnanichosha. Yaani watoto wawili kabisa wamekaa wanachambana kabisa. Kampende Masha wewe. Sasa nyie bado mimi sijawaelewa bado, nitawafuatilia kwa makini zaidi nijue kinachoendelea kati yenu wenyewe wawili nini. Ngoja. Hali ya ladha nzuri nzuri hapa.
Mtu wapi? Sijamuona mtu yoyote. Shida tu yani imenichosha kwa kweli.
Yaani mwalimu Mkombozi, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeweza kulifanyia kazi hili jambo tena kwa umakini sana.
Una maana gani?
Unavyosema kwamba umesikia sauti alafu humjui aliyekuambia ni nani, na sauti inakuelekeza labda ufanye kitu moja mbili tatu, unatakiwa usifate yale ambayo unaambiwa.
Unamsikiliza huyo mtu, lakini kila anachokwambia usikifuate, na sio kila jambo unaloambiwa unatakiwa ulifuate.
Yani madam, kwa kweli hiki kijiji hii ilikuwa too much sasa, yani too much kwa kweli, yani inanichanganya sana, yani napata shida sometime hata usingizi yani nakosa, nawaza sana. Sasa mi nimeona wazo moja, kwa sababu kila ninapotaka kufanya jambo langu kuondoka labda nini, inaonyesha kwamba wao wanakuwa wanajua. Sasa kama wao wanapata taarifa hii na sijui nani anasema, anawaambia mambo ambayo yapo kwenye halmashauri ya moyo wangu na kichwa changu. Sasa mimi naona sasa nina wazo,
Wazo gani?
nahitaji nitafute mtu mtaalamu.
Nisikilize Mkombozi, unajua mambo ya hapa kijijini mimi mwenyewe yamenichosha, yaani natamani niondoke leo kesho, lakini nimeajiriwa, nashindwa kufanya maamuzi. Na kama unataka kwenda kwa mganga, wewe nenda, alafu usikilize nini utakachoambiwa. Sasa mwenyewe sielewi kabisa hapa kijijini, sijajua ni maisha gani hapa kijijini, na watu hapo wameridhika kabisa. Mi hali hii inanitesa kabisa.
Unajua Pelini, ila mimi nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nikuulize. Vipi kuhusu uongozi wa sasa? Namaanisha Kiwembe Makata. Unauonaje?
Kwa hiyo kuniita kote kule mpaka unakuja unanisimamisha hapa, nikajua hata unaniuliza kitu cha maana. Hicho ndo unachotaka kuniuliza? Ha? Kwani vipi? Kuna nini?
Kwani vibaya? Mimi nimekuuliza kama mshirika mwenzangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Yule ni mkuu wetu sisi sote. Na wewe sasa endelea na huo ujinga wako wa kukaa kufikiria mambo ya zamani, yatakuponza. Unaelewa hilo? Kwa sababu kipindi kile ulikuwa unatamba, akitoka Zakia, sijui nataka niwe kiongozi, sijui kitu gani, ukajibaraguza. Umeishia wapi? Sasa hivi tunakuona katoka mwenzako mbali huko, kaja kawa kiongozi, upo vile vile. Aibu naona mimi yani.
Sasa madam, wewe umechoshwa, umechoka na nini? Maana umeishi miaka mingi hapa, siku nyingi sana upo hapa. Sasa inakuwaje leo unasema umechoka na bado ulikuwepo hapa?
Hii hali nimeivumilia, sio kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa naijua sana, lakini sikuweza kusubutu nikwambie. Naanzaje kukwambia? Lakini kama umejionea, ndio hali ilivyo katika kijiji. Ila kingine cha kuongezea, wataalamu wa hapa kijijini usiwaamini sana, kwa sababu ndio kijiji jinsi kilivyo, huwezi jua, labda na wao wanahusika, labda uende kijiji cha pili unaweza ukatatuliwa hiyo tatizo lako.
Okay, acha tuone. Mimi ngoja nihangaikie hili, nipambane na hili. You never know. Huenda God akabless. If God bless us, okay, we shall meet. Okay, let's meet, live here.
Kijiji hiki yaani kina mauzauza, na mimi nilijua tu jinsi huyu anavyokuja kwa mbwembwe, lazima kingemkuta kitu.
Unajua Pelini, bado swala lako la mwanzo bado unaendelea nalo kabisa. Mimi nilijua kwamba utanishika mkono. Eh? Kwa nini unashindwa kujielewa? Kwa nini unashindwa kujitambua? Kama tungeshirikiana tokea mwanzo, haya yote yasingetokea. Sasa basi nakuambia, Kinachofuata ni kizuri zaidi. Utanikumbuka.
Wekide. Wewe. Hash. Ila na mimi kujifanya na mdomo, ningemsikiliza yule, ningepata kitu. Hapa nahisi kuna kitu kinaendelea. Na hili jambo wanalolipanga lazima nilifuatilie. Kuna kitu hakipo sawa. Na hiki wanachokipanga hawawezi kufanikiwa.
Mkuu! Mkuu! Mkuu!
Nini na wewe? Tunasumbuana sumbuana tu sasa hivi. Eh? Nini kimekuleta hapa?
Mimi kuna taarifa muhimu nimekuletea.
Ni habari gani hiyo ambayo mimi Kiwembe Makali Makata sina?
Zujat, mambo
Poa, mzima.
za kupotea kijijini.
Nipo.
Upo wapi? Mbona huonekani? Na wiki ya tatu sasa hivi tokea nitoke shule, udugu wangu sijai hata kukuona.
Hichi kijiji chenu kina mauzauza kibao, nikawa nimeondoka.
Kina mauzauza gani? Kwa hiyo Zuja, tunataka kuniambia mpaka leo hii bado hujazoea tu watu wa kijijini?
Kwa kweli naogopa. Niliyoshuhudia live kwa macho yangu. Hofu kanijaa, ikawa nimeondoka.
Ulishuhudia nini?
Kuna mtu anauawa.
He?
Hapa kijijini kwetu kuna ugeni umeingia. Ndio nitaka nije nikwambie.
Kama ugeni, hiyo taarifa mimi ninayo. Natokea siku ambayo amefika hapa, hiyo taarifa mimi nilikuwa nayo. Na Pelini akaja akakazia. Sasa wewe kama umeniletea hiyo taarifa, ni vyema ukaondoka.
Lakini mkuu,
Mkuu, kusumbuana tu watu tumelala. Alafu taarifa anazozileta wenzake washaleta kitambo. Kweli sijafanya makosa kulitoa lile lizembe, na ningelilamba tu.
We Zujat, mtu anauawa?
Ndio. Hofu kanijaa.
Haya. Kwa hiyo sasa hivi na hilo begi unaelekea wapi?
Niliagizwa na mjomba. Kuna mzigo nimeleta kwenye kijiji hichi. Kwa hiyo sasa hivi narudi.
Haya. Kwaheri.
Okay, poa.
Siku ile nimekutana na mwalimu Mkombozi. Kaniambia kijiji chetu kina mauzauza. Leo tena nakutana na udugu wangu Zaujati.
Ananiambia hivyo hivyo. Anyway,
Ulichonisimamishia?
Navutiwa na ujasiri wako, lakini hapa mbele yangu sio kitu chochote huo ujasiri. Leo namuona sungura mjanja aliyenasa katika tundu bovu. Umeingia katika mikono mibaya, mikono ya kiwembe makali makata. Mimi sio kama hao wachawi wadogo wadogo unaokutana nao. Mimi ni simba. We binti, ukimuona simba anakuacha ujilambe, anakuacha ufanye vitu vyako, usizanie anakuogopa, bali anasubiria uingie katika 18 zake akufanye hivi ninavyotaka kukufanya mimi.
Maneno yako ya pekee hayawezi kunitisha, na kama unaweza njoo jaribu.
Kwa kuwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Leo umekutana na ulimwengu wako, ni mimi Kiwembe makali makata. Acha nikulambe. Sasa ngoja nikuoneshe.
Kafara isiyofaa, damu imenena, kivuli kimeamka, hakuna pa kukimbilia. Kafara isiyofaa, usiku umehukumu kila kilichofichwa Leo kinakurudia. Sauti ya mwanaume nzito na ya kutisha. Walisema ni tambiko la mwisho, lakini walifungua mlango ambao haukupaswa kufunguliwa. Muziki unapanda kwa nguvu, violin za huzuni, mapigo ya moyo na sauti za minong'ono. Kila hatua ni kilio, kila ukuta una siri. Macho yanaona, lakini roho ndiyo inatetemeka. Aliyechukua kafara sasa ndiye anayewindwa. Watoto wanaimba kwa sauti ya mbali, njoo, njoo, usiogope, tuko hapa. Kisha kimya cha sekunde chache, halafu mlio mkubwa ngoma na orkestra. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo.
Ukisikia jina lako likiitwa gizani, usiitikie.